Akihudumu katika kituo cha polisi cha Ganga eneo la Funyula kaunti ya Busia amemuua mkewe na baadaye kujitoa uhai.
Kwingineko, maafisa wa polisi katika kaunti ya Embu wameanzisha uchunguzi ili kutambua mwili wa mwanaume ulioopolewa katika mto Rupingazi.
Taarifa zaidi ni katika mseto wa habari za magatuzi.
Afisa mkuu wa polisi huko Samia Winnie Siele alithibitisha kwamba uchunguzi unaendelea kuhusu kisa cha kuua na kisha kujitoa uhai kilichotekelezwa na afisa wa polisi aliyekuwa akihudumu katika kituo cha polisi cha Ganga huko Funyula, kaunti ya Busia. Afisa huyo alijiua baada ya kumuua mkewe, wamemwacha mtoto wa miezi 6. Kwingineko, mwalimu mkuu wa shule moja ya msingi huko Mwingi ya Kati katika kaunti ya Kitui amewashangaza wengi baada ya kujitoa uhai. Kioko Mutia ambaye alikuwa mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Ngonge alipatikana akining'inia kwenye ofisi yake.
Yenye tulionana naye ni siku ambayo alikuwa anafanyisha mtihani wa KCPE pale Ese Primary School. Hiyo ndio siku ya mwisho yenye tulionana na mwalimu, tukaongea naye, sikusikia jambo libaya juu yake.
Na katika kaunti ya Embu, maafisa wa polisi wameanzisha uchunguzi ili kutambua mwili wa mwanaume ulioopolewa kwenye mto Rupingazi. Mwili huo ulipelekwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya Embu Level 5 ambapo wakazi walitoa wito kwa serikali iondoe misitu iliyo karibu.
Waeke security kutoka Rupingazi, kutoka pande ile mpaka pande ya chini. Au kama hii miti inakuwa inapikwa inakuwa hiyo mti wazi, hiyo mto inakuwa wazi. Ndio mtu hata akikuja kutufa huwezi unaonekana.
Wakati huo huo, mwenyekiti wa chama cha walimu wakuu wa shule hapa nchini Ndimuli Kahi ametoa wito kwa Wizara ya Elimu iwape watahiniwa wa darasa la 8 fursa ya kuchagua upya shule wanazopenda pindi matokeo ya kitaifa ya darasa la 8 yakitangazwa.
The parent can now look at the mark his or her child has vis-a-vis the criteria and make a decision. Do I leave my choices the way they are, or do I now go and review the choices?
Hatimaye kampuni za huduma za maji za Mandera na Elwak zinatarajiwa kupokea leseni kutoka kwa bodi ya usimamizi wa huduma za maji itakayoziwezesha kusambaza maji na kutoa huduma za uzoaji taka kwa wakazi wa kaunti ya Mandera.
For the first time we will have a sewerage treatment plant of its kind in Mandera, which currently from zero we are expecting to connect about 3,000 households by the end of the year.
Nikiripotia KBC Darubini, mie ni Ruth Wamboi.